Asante sana kwa wewe ambaye umeichagua Mtika Sport kuwa sehemu ya kutazama habari mbalimbali za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Kama ni mara ya kwanza umefika katika chaneli hii, nikuambie subscribe kisha bofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili wa kwanza kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala zetu mbalimbali ambazo kila siku huwa tunakukusanyia na kukuwekea hapa. Lakini pia usisahau kuacha maoni yako ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila itwapo leo. Wakati siku ya jana tukishuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kikikwea pipa na kurejea hapa nchini Tanzania na kukabidhiwa shilingi milioni 5 na msemaji mkuu wa serikali Bwana Gerson Msigwa baada ya kupata goli 1-0 kwa Vipers FC na kuisaidia timu ya Simba kuwa na alama 3 muhimu katika kundi C ligi ya mabingwa barani Afrika, wakiwa nyuma ya Horoya na Raja Casablanca ambaye anaongoza kundi hilo. Kocha mkuu wa timu hiyo Roberto Oliviera Robentinyo amezungumzia hali ilivyokuwa ya mchezo wake mara tu baada ya kutua nchini Tanzania, ambapo wachezaji walipata muda wa kwenda kupumzika kabla ya kujiandaa na ratiba nyingine mbalimbali za ligi ya ndani pamoja na ile michezo ya kimataifa ambayo kwenye siku ya tarehe 7 na 8 kitaendelea kuwaka, nikimaanisha mwezi ujao, mwezi Machi mwaka huu. Kocha mkuu wa Simba Roberto Oliviera Robentinyo amesema alichofurahishwa na kiwango kilichoonyeshwa na wachezaji wa Simba katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Vipers na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1. Utakumbuka kuwa bao hilo lilitiwa kimiani na Henock Inonga Baka Varane akipokea asisti mujarabu kutoka na zile gonga gonga iliyotoka kwake kwa Moses Phiri alafu kwake tena. Robentinho ameendelea kusema kuwa kilichomfurahisha ni jinsi wachezaji walivyocheza kitimu hasa kipindi cha pili, huku muunganiko wa wachezaji na vijana wazoefu ukiwa mzuri. Nina nukuu maneno ya Robertinho, anasema katika ligi ya mabingwa hasa hatua ya makundi, ushindi ndilo jambo linalotakiwa, iwe 1, 2 au 4, kinachoangaliwa ni pointi 3. Tumecheza vizuri, tulikuwa na muunganiko mzuri, mbinu yetu ilikuwa kuhakikisha tunapata ushindi. Kipindi cha pili muunganiko uliimarika, kasi iliongezeka, iliyochangiwa na wachezaji na vijana wazoefu, ameongeza Robertinho. Robertinho pia ameendelea kuwasifu Vipers kwa kuwa na mchezo mzuri na kuwapa wapinzani mkubwa, ambapo amesema haikuwa mechi rahisi. Vipers walikuwa washindani, wamecheza vizuri, lakini tukazijua mbinu zao tukafanikiwa kuwadhibiti. Ni maneno yake kocha mkuu wa timu ya Simba Brazil Roberto Oliviera Robentinyo, ambaye anakinoa kikosi hicho kwa sasa, ambaye tangu amefika amekuwa na wakati mgumu kutokana na performance ambayo ilikuwa inatokea baada ya kupoteza mchezo wa Horoya, akaja akapoteza mchezo wa Raja, akaja akadraw na Azam FC. Kiukweli hapa katikati alikuwa na wasiwasi na alikuwa katika wakati mgumu, jambo lilopelekea watu kugushi barua za kufukuzwa kwake na mambo mengine mengi. Lakini yeye amewajibu wale wachambuzi ambao walisema kwamba Simba imecheza mpira wa hovyo, lakini alichomaanisha kwamba Simba imecheza mpira mzuri na cha muhimu ambacho alikuwa anakipambania yeye kama kocha mkuu ilikuwa ni alama 3 muhimu ambazo wamezipata na kufanikiwa kuwa nafasi ya 3 katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo unaofuata atakuja watacheza na Vipers hapa, Horoya atakuja hapa nyumbani, kisha baadaye sasa watakuja kwenda kumenyana kule kwa mauaji, kwa wauaji ambao wanaitwa Raja Casablanca, na kuja hakikisha labda wanaweza kwenda kutafuta huko pointi ili basi waweze kwenda hatua robo finali, nusu finali na maeneo mengine kama ilivyo matarajio mengi kutoka kwa uongozi wa Simba Sports pamoja na wanachama na mashabiki wao wote kwa ujumla. Nikusii tu uendelee kukaa hapa ili tuzidi kupeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani.